Maisha mi naona yuko ngumu, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata vitu kwa bei rahisi, vitu vilikuwa bei chini.
Hivi labda ukisema vitu vilikuwa bei rahisi, labda ni vitu kama gani hivi?
Vitu kama hii chakula tulikuwa tunanunua mahindi kama shilingi 1 na sumuni debe moja.
Mzee wangu anamaanisha kwamba shilingi 1 na sumni
Ya.
ilikuwa inaweza kununua debe moja ya unga
Debe moja ya unga unanunua shilingi 1 na sumuni.
kama tayari ishasiagwa, ama unanunua mahindi ndio unakwenda kusiaga mahindi.
Mahindi ile bado hajashagwa ya.
Aha.
Ukishagia ilikuwa tu kama ndururu. Na tena pesa kupata kama shilingi 10 mwaka hiyo ya zamani ilikuwa ngumu. Ilikuwa tu kama watu wanafanyia kazi shilingi 3 au shilingi 7. Mimi naona tu kwanza zamani ilikuwa vizuri kwa hiyo siasa, lakini siku hizi hapana. Kwa sababu siku hizi kwanza, yani mimi nataka tu nipate chakula nikule peke yangu, siwezi tegemea wale wengine, hata wakinituma huko. Mimi nataka tu nipate pesa nitengeneze tumbo yangu peke yangu, siwezi saidia wengine.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Naam, hamjambo sehemu zote ambapo mlipo washikaji zangu wanaotizama na kusikiza DURB Radio. Niite Ahmad Khalifa, kama kawaida mnaniita kijana wa Mashavu Mashavu. Ni awamu nyingine ya Unscripted Talk, na hapa nilipo nimeweza kuzuru maeneo ya Mbale ambayo ipo kwenye kaunti ya Vihiga, sehemu moja ambayo inaitwa Demisi. Kuna tofauti nyingi ambazo tunaweza kuziona kati ya vizazi vilivyokuwa sasa na vizazi vya hapo nyuma. Hiyo tofauti nataka tuweze kuleta hali ya wastani ili tuweze kuelewa vizazi vilivyopita na vizazi vilivyo sasa, tofauti ipo wapi, tunavyoishi maisha ya kwetu na tunavyoishi maisha tulivyo wazee wetu walivyoishi maisha ya hapo awali inakuwa vipi? Ndio maana unaniona na mzee wangu hapa hivi. Mzee wangu, niseme shikamoo.
Marahaba.
Labda ueleze watazamaji wetu majina ya kwako, sehemu hii ambayo umeikolea, alafu tuichukulie kutoka upande huo.
Ya, asante sana kwa mtangazaji. Mimi jina langu naitwa Japhet Amboga Nyage Mkubwa. Mimi mzaliwa wa hapa Demisi, division ya Chavakali, Sub County, Sabatia, Vihiga County. Nilizaliwa mwaka wa 1948 mwezi wa 8 Novemba, mwezi wa 11. Tangu siku hiyo mpaka wa leo mi naishi hapa Demisi. Bado sijawahi kuhama niende pahali ingine, lakini kijiji changu ni hiki cha Demisi. Wazazi wangu wote wameshafariki. Mmoja mama yangu alikuwa anaitwa Roida Ruhunga, baba Joshua Mkubwa, mzaliwa wa hapa. Mimi tangu nikuwe hapa, maisha ya zamani na ya siku hizi iko tofauti. Maisha ya kwetu ya miaka hii ilipita, maisha ilikuwa mzuri, na siku hizi maisha mi naona iko ngumu, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata vitu kwa bei rahisi, vitu vilikuwa bei chini.
Hivi labda ukisema vitu vilikuwa bei rahisi, labda ni vitu kama gani hivi?
Vitu kama hii chakula tulikuwa tunanunua mahindi kama shilingi 1 na sumuni debe moja
Mzee wangu anamaanisha kwamba shilingi 1 na sumni
ya.
ilikuwa inaweza kununua debe moja ya unga
Debe moja ya unga unanunua shilingi 1 na sumuni.
kama tayari ishasiagwa, ama unanunua mahindi ndio unakwenda kusiaga mahindi.
Mahindi ile bado hajashagwa ya.
Aha.
Ukishagia ilikuwa tu kama ndururu.
Yeah.
Ilikuwa ndururu zamani, ilikuwa pesa nyingi.
Na tunazungumzia miaka gani hiyo? Kati ya mwaka gani na mwaka gani?
Mwaka wa kuanzia 50 mpaka 60 hivi ya. Ndio maisha tuliona tu ilikuwa maisha mzuri kabisa kuliko ya siku hizi.
Na labda tu nikupeleke nyuma kidogo, najua kuna mengi ambayo ungependa kutusimulia. Na kipindi hicho watu walikuwa wanalia gharama ya maisha ipo juu kama siku hizi, manake mimi tangu nizaliwe mpaka sasa hivi hakuna mwaka ambao umepita kabla watu kusema ama kuweza kulia kwa hivyo kulalamika eti maisha ni magumu. Kila kuchao mwaka naenda mwaka ule ni maisha ni magumu, maisha ni magumu. Na wakati huo pia mlikuwa kwa mnalia maisha ni magumu, labda kitu kiongezwa na shilingi 50 juu ama inakuwaje?
No, ndio kila kitu lazima pagulie. Lakini zamani wako wanalia kama sana kama siku hizi. Walikuwa wanasema oh, kitu hiki kimeshaenda bei juu. Yaani kikienda tu hela moja juu wanasema bei imeenda juu. Lakini pesa ilikuwa tu ile mzuri. Na tena pesa kupata kama shilingi 10 mwaka hiyo ya zamani ilikuwa ngumu. Ilikuwa tu kama watu wanafanyia kazi shilingi 3 au shilingi 7. Kwa sababu hata hii shamba mimi niko hapa nayo hapa. Baba alinunua shilingi 12 peke yake.
Hebu ngoja mzee wangu. Shamba
Yeah.
shilingi 12.
Shilingi 12 miaka ya 30 hivi.
Aise, hapo si basi mimi ningekuwa kwa natawala. Maanake mimi ningenunua shamba yote. Haya mashamba yote basi mimi ningenunua shilingi 1 2 mpaka 12. Ekari ngapi?
12. Yaani inategemea kama ni eka 5 au 10. Ilikuwa tu bei rahisi kwanza.
Aise. Hebu sikiza hii. Eti shamba shilingi 12. Alafu mahindi unanunua kwenye debe yenyewe, sio gorogoro, kwenye debe kamili yenyewe. Shilingi 1 na sumni. Mzee, tupe taarifa.
Yeah. Hiyo maisha ya zamani ilikuwa mzuri kuliko ya siku hizi vile nimeshakwambia. Kwa sababu vitu bei ilikuwa tu rahisi, ilikuwa ngumu kama siku hizi. Siku hizi bei ndio iko ngumu kwa sababu nilishakwambia mahindi gorogoro moja, mahindi debe moja ilikuwa shilingi 1 na sumoni. Gunia ilikuwa kama shilingi 3. Gunia mzima ya mahindi. Unajua siku hiyo vyakula ilikuwa nyingi. Kwa sababu tulikuwa na mawele, tulikuwa na wimbi, maharagwe, hata ndizi kwa shamba, na hii miogo na viazi. Unajua chakula ilikuwa tu nyingi. Chakula mtu hakuwa anasema mimi niko na njaa, kwa sababu naenda kwa jirani anakupatia kama kama tuseme mahindi kama hii nini, kuna tengeneza hii kitu kingine kunaitwa kihinda. Mtu anakupatia free huku nunua. Hiyo ni free. Sasa nakwambia kwenda pigia watoto chakula. Hawezi kukunyima. Lakini siku hizi ukienda kwa mtu, mtu anakuambia nimeshanunua hii, mimi nataka tu nitumie peke yangu. Lakini
Kumaanisha kulikuwa kuna ujamaa wakati ule ambapo ilikuwa ni vigumu sana kupata jirani analala njaa. Maanake huwezi kulala njaa wakati jirani yako naye ana magunia ya mahindi upande ule. Na vipi kuhusu labda nina mahindi mwingine na maharagwe kisha tunabadilishana, ilikuwaje?
Ilikuwa tu vizuri kama yuko na mahindi na mimi nataka maharagwe, nitakupimia kwa hiyo kitu nimeshakupimia mahindi na wewe nipimia maharagwe namna hiyo kwanza. Tubadilishane sasa hiyo za vyakula. Hata kama hii mawele, kama ulikuwa unataka tu kwanza, mimi nataka leo nipige sima ya mawele, utanipimia kwa ile kitu nimeshakupimia. Alafu nachanganya mawele na wimbi, unachanganya pamoja, alafu naenda kushaga, mnakula ugali kwanza sasa. Na mboga, mtu hakuwa ananunua mboga kama siku hizi. Mboga ulikuwa unaenda tu kuchuna hapo tu. Unaenda kuomba mtu, mimi nataka unisaidie na mboga. Anakuambia kwenda hapo kwa shamba chuna mboga, alafu uende nao upigie chakula. Vile unataka tu kuchuna hiyo mboga. Unajua zamani watu walikuwa na utu mzuri ya kupeana kitu kwa mwingine. Hakuwa anataka mtoto wako kwanza yani alale na njaa. Alikuwa anasema tu kwanza, wewe ukilala na njaa hata mimi nimeshalala na njaa. Lakini anakusaidia kwanza kwenda kupigia watoto. Yeah.
Na hapo nyuma nikikuregesha, umesema labda wale watu ambao walikuwa wameajiriwa ndio wangeweza kupata kama shilingi 3 kwa shilingi 7 hivi. Hiyo ilikuwa kunalipwa kwa wiki ama kwa mwezi?
Hiyo ilikuwa tu kwa mwezi mzima.
Kwa mwezi mzima.
Mwezi mzima ulikuwa unafanyia kazi shilingi 3 au shilingi 4. Kwanza mimi tangu nianze kazi kwa printing, mshahara yangu ilikuwa shilingi 300.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nairobi.
Kwa printing.
Wapi?
Nairobi kwa printing.
Kwa printing.
Yeah.
Pale kwa kupiga chapa yani.
Chapa ya makaratasi hivi kwanza.
So ulikuwa unalipwa shilingi 3.
Nilikuwa nalipa shilingi 3 kwa siku. Mwezi mmoja nilikuwa napata shilingi 300 kwa mwezi mzima.
Basi wewe ulikuwa tajiri wewe.
Ndio zamani ilikuwa vizuri kwa sababu hata nikanunua ng'ombe yangu hapa, nikanunua vitu yangu hapa kwanza, ndio nikajenga hii nyumba yangu, mshaona mshazeeka hivi kwanza. Nilijenga hii nyumba mwaka wa 1972.
Na hivi umesema kwamba ulikuwa unafanya kazi pale kwa kupiga chapa mjini Nairobi.
Yeah.
Labda uweze kutueleza in terms of kulipa kodi ya nyumba. Mlikuwa mnalipa shilingi ngapi? Na ilikuwa ni nyumba ya chumba kimoja, nyumba ambayo wanaita self contained, ama ilikuwa kwa namna gani?
Sasa sisi watu wa pesa ilikuwa tu chini kidogo, tulikuwa tunaenda kwa nyumba ya bei rahisi. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa huko kwanza, nilikuwa nakaa Kaloleni, nikalipa nyumba shilingi ilikuwa shilingi 40. Zile nyumba City Council. Nikatoka Kwa mwezi.
40 kwa mwezi.
Nikatoka
Ilikuwa ni nyumba ambayo yani kwa muonekano wake unaonekana vipi?
Nyumba ilikuwa tu permanent kidogo, lakini zilikuwa za City Council.
Vyumba vingapi?
Ilikuwa tu chumba kimoja tu. Yeah. Alafu kutoka pale nikaona sasa niko na school fees, nikahama nikaenda Kibera. Kibera nilikuwa nalipa nyumba shilingi 20. Kutoka kwa shilingi 20 nikakuja nikalipa nyumba shilingi 160. Tangu siku hiyo tukaendelea nikalipa shilingi nyumba 60.
160. Hiyo ni nyumba aina gani kwanza?
Ilikuwa tu nyumba ya matope lakini kazuri, walikuwa wameshaweka simenti vizuri na stima.
Inaitwa semi permanent.
Semi permanent. Alafu stima ilikuwa ndani. Kutoka pale nikaenda nikahama kwa nyumba nyingine ilikuwa permanent kidogo, nilikuwa nalipa shilingi 1000. Ndio.
Na sasa hivi unavyosema unatoa haya, umeanza kwa kulipa nyumba shilingi 40.
40.
Kutoka kwa shilingi 40 ukaenda kulipa shilingi 20.
20, ya.
Kutoka kwa 20 ukaenda tena kwa nyumba, hali maisha yakaongezeka, ukaenda kulipa nyumba shilingi 160.
160.
Kisha ukafika kwa 1000.
Yeah.
Labda hii ya 40 ilikuwa ni mwaka gani? Hii nyumba shilingi 40.
Hii 40 ilikuwa 73.
Mwaka wa 1973.
Yeah.
Alafu hii ya 40,
Hii ya 20 ilikuwa 76. Kwa sababu nilikuwa yani nilikuwa na school fees ya watoto.
Oh, 76. So inamaanisha tu kile ambacho ulikifanya, ulijitoa katika hali ya juu wakati huo, ukarudia sehemu ya chini.
Ya chini.
Lakini bado ni hiyo miaka.
Yeah.
Na hii ya 160 ulikuwa kwa wapi sasa?
Hii 160 ilikuwa tu sehemu za Kibera tu. Lakini sasa hiyo
Upande wa Kibera. Sasa ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka wa 82, kwa sababu mshahara sasa ilikuwa imeshaongezeka kidogo.
Mshahara umeongezeka.
Yeah, ilikuwa
Na hali ya maisha, gharama ya maisha pia imepanda ama bado maisha ni yale yale tu?
No, gharama ya maisha sasa ilikuwa inapanda tena pia. Maisha ilikuwa inapanda. Sasa huwezi sema maisha tena imerudi chini. Hapana, ilikuwa tunapanda tu. Inaendelea tu kupanda tu.
Mwaka wa wakati ulikuwa unalipa kodi ya nyumba shilingi 1000.
Hii mwaka wa 1992.
1992.
92.
Hiyo ni 1992.
Yeah.
So bado ukiwa kwenye mtaa wa Kibera
Nilikuwa tu kwa mtaa, ni mtaa wa Kibera tu. Sasa
Umesema ulikuwa kwa ajili ya kuweza kulipa karo ya shule, ilibidi uweze kutoka kwa nyumba yako hii ambayo uliingia mwaka wa 1972, 73, ukaingia kwa nyumba ya shilingi 20. Labda unaweza kutueleza kwa takwimu ambazo unaweza ukakumbuka, karo ya shule ulikuwa unaweza ukalipa kama hela ngapi hivi shule ya msingi?
Shule ya msingi ilikuwa tu kama shilingi 75, tukakuja kwa 100 na kitu.
75 hiyo kwa muhula ama kwa mwaka?
Kwa muhula moja.
Muhula moja shilingi 75.
75. Yeah, tukatoka pale tukakuja kama kwa mwaka nilikuwa nalipa shilingi 300. Kutoka pale ndio nikakuja sasa nikaendelea tu kupanda cheo kwa kazi, alafu mshahara ilikuwa inaongezeka kidogo tu kidogo. Saa hiyo ndio mwaka wa 1993 nikakuwa na mshahara ya shilingi 6,000.
Ni mwaka wa 1993 Ukapata mshahara wa 6,000.
993. 6,000.
Baba ye, wewe sasa hapo sunge wewe basi uko unaona mashamba yani.
No, sasa vitu ilikuwa tunaongezeka kupanda bei. Vitu ilikuwa tunaongezeka kupanda bei. Ni saa hiyo nilikuwa na watoto kwa secondary ngapi? Watatu. Nikaona wache nisomeshe hao watoto nao wapate elimu kidogo. Yeah.
Na ile hali ya kuweza kusaidiana ambapo ulikuwa unasema mtu akiwa na mahindi ya kwake unaweza ukampa akakupa maharagwe, ama anaona hakuna haja ya mtoto wa mwenzangu aweze kulala njaa, ningali mimi na chakula humu. Sasa ilikuwaje kipindi hicho? Hii hali ya kusaidiana bado ipo ama bado sasa inaenda ikipungua?
Sasa yani hali ya kusaidiana hiyo imeshapungua. Kwa sababu mtu anasema nimeshanunua hii mahindi yangu siwezi saidia mwingine. Hiyo inakuwa vigumu. Kwa sababu maisha sasa inaendelea kupanda. Mtu anasema nimeshanunua gorogoro yangu moja, hata siwezi patia mwingine kwanza. Lakini tu si wengi, ni mmoja tu labda tutaweza sema wache nisaidia huyu kidogo. Lakini siku hizi ni ngumu zaidi sana kwanza. Yeah.
Mzee wangu, kweli naweza sema kuna mabadiliko mengi ambayo yameweza kufanyika. Vipi kuhusu siasa za wakati ule? Ukilinganisha na wakati huu, kulikuwa kuna uhuru, kile ambacho tunaita demokrasia? Ukilinganisha siasa ya wakati huo na wakati huu, hali ilikuwa kwa vipi?
Siasa siku hiyo ilikuwa siasa mzuri. Haikuwa siasa kama siku hizi mimi naona. Kwa sababu mtu alikuwa anakuja anasema mimi nataka tusaidie nani aingie kwa bunge. Na hapo mtu anakuja hapo kwa nyumba na anakuambia mimi nataka leo tusaidiane fulani aende mbele apiganie huyu kiti. Anakuja anakuambia twende tutoke. Mkienda pale kwa yule mtu anataka sasa aingie kwa bunge, unaenda kuzungumza naye, unamwambia sehemu zetu watu wanasema wewe ndio inatosha kuwasome, yani wewe ndio unatosha kuwalinda. Ni hapo siasa za zamani ilikuwa mzuri kuliko siku hizi, kwa sababu zamani watu hawakuwa wanapigana sana. Ni siku hizi unakuta vijana kidogo wanakuja wanasema mimi nataka fulani, ukisema mimi ni fulani, alafu vita inaanzia hapo kwanza. Ndio siasa siku hizi na ya zamani mimi naona tulikuwa nzuri.
Nzuri.
Yeah.
Na siku hizi wanasema kwamba wana uhuru kuliko ilivyokuwa kitambo. Kitambo wanasema kwamba kulikuwa kuna uongozi wa kiimla, uongozi ambao kama jamii mmeamua kitu kimoja, mtu hakuwa anaruhusiwa kwenda kivingine. So labda kizazi cha sasa hivi nao wanaona siku hizi afadhali, manake wanaweza wakachagua wale wanaotaka bila kushurutishwa kulingana na kitambo. So wewe sijui mtizamo wako ni upi? Manake hapo napata dhana mbili tofauti.
Mimi naona tu kwanza siku hizi hata ukisema namna gani, mimi naona tu kwanza zamani ilikuwa vizuri kwa hiyo siasa, lakini siku hizi hapana. Kwa sababu siku hizi kwanza, yani mimi nataka tu nipate chakula nikule peke yangu, siwezi tegemea wale wengine, hata wakinituma huko. Mimi nataka tu nipate pesa nitengeneze tumbo yangu peke yangu. Siwezi saidia wengine. Yeah.
So mzee wangu, kuna kitu ambacho pia ningeweza kupenda sana tuweze kukizungumzia kwenye awamu ya pili, swala la mahusiano ya vizazi vilivyopita ama kizazi chako na kizazi cha sasa hivi.
Yeah.
Ila mwelekezi wangu anaeleza tumesalia na dakika kama moja hivi, awamu ya kwanza iishe. Tukija kwenye awamu ya pili utakuwa unatupatia taarifa hizo.
Asante.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.